Mwaka 1909 inatajwa katika vitabu vya historia ambavyo kuwahi kutokea duniani. Hii inatajwa ni katika historia ambazo zilizokuwa na simulizi ambazo za kihistoria duniani, ambako lilipotokea gonjwa ambalo lilitoa mfadhaisho ulio mkubwa kwa wanadamu, ufadhaisho ambao uliokuwa na mantiki zilizokuwa maradufu zaidi katika mfumo mzima ambao wa maisha ya mwanadamu. Na maradhi hayo ni polio, maradhi ambayo yaliyokuja kuzorotesha maisha ya mfumo ya watoto waishiao duniani. Maradhi hayo inasemwa ni katika maradhi hatari zaidi kuwahi kutokea kwa kipindi hicho. Ewen Pope, profesa wa masuala ya utafiti na uenezi katika mfumo mzima ambao wa afya na chakula duniani katika chuo kikuu ambacho kilitambulika kwa jina Stony Brook huko New York, ambako alipotoa result ambazo zenye mashiko zaidi katika mfumo mzima ambao alikuwa wakiishi wanadamu na maradhi hayo jinsi yalivyokuwa yakiwakamata zaidi. Hii ilipelekea ya kwamba watoto wengi kuwa na ulemavu ambao uliokuwa hauna dawa. Kwa kipindi hicho teknoloji ilikuwa ipo katika hali ya chini zaidi na ufumbuzi wa masuala ya experiment ilikuwa ni mdogo zaidi. Hapo watu wengi walipata mfadhaiko ya kwamba vipi watalisolve janga lile lililokuwa la msingi na lenye kuwa na utatanifu ulio mkubwa. David Baltimore ambaye ni mtafiti wa chuo cha MIT huko Europe, ambako ilipofanywa masahihisho ya masuala mazima ya maradhi hayo vipi yatapatikana insolve. Hapo watu wengi ambao wasomi walipata mfadhaiko katika chuo cha biology cha MIT huko Europe. Basi mfumo mzima ambao wa experiment zilizokuwa zikifanyika chuo hicho ilikuwa ni katika kutafuta dawa ambayo ipi itafanya kuwa na kinga ili watu wasipate madhara hayo ya polio, magonjwa ambayo yalikuwa sana yakiwaandama watoto wadogo kadri ya miaka ilivyokuwa ikisonga. Pia ilikuwa maambataniko ya maradhi hayo yalikuwa ni makubwa katika sistimu nzima ambayo walikuwa wakiishi watoto duniani. Zaidi ya watoto 300,000 inatajwa ya kwamba walipata maathiriko hayo ambayo yaliokuwa makubwa. Watoto ambao walikosa chanjo hiyo ambayo iliyokuwa na msingi zaidi ili wasipate madhara hayo. Basi dunia iliingia katika janga kubwa kwa kipindi hicho cha mwaka 1909. Kwenye chuo kikuu cha Stony Brook pia ilifanywa experiment ya kutafuta dawa hizo ambazo zitakuwa na kinga dhidi ya watoto wadogo kuanzia miaka 9 hadi miaka 8, na pia watoto wenye miezi 6, na pia watoto ambao waliofikia miezi 2, na pengine hupelekea ya kwamba watoto ambao walikuwa bado wamo katika matumbo ya mama zao pia hupata ugonjwa huo kwa kutokana na memelia ambao wakali walikuwa washambulizi wa mifupa, na jinsi wanavyoikondesha mifupa ile hupelekea mtoto kuzaliwa na kutokuwa na nguvu. Hii ilipelekea watoto wengi kuzaliwa walemavu. Kwenye mwaka 1911, mwaka 1949, hapo ilikuwa vita kuu ya dunia tayari imeshakwisha. Mwaka 1958 pia ilikuwa result zake ni kubwa kwa ugonjwa huo wa polio. Mwaka 1961 hapo ilipatikana signal ya kwamba kadri siku zilivyokuwa zikisonga ya mamiaka mingi ya mfululizo yaliyowahi kupita duniani, basi pia ilipatikana chanjo ambayo ilikuwa na uyakinifu taratibu zaidi. Hii ilipelekea kuwapa moyo madokta wa chuo cha MIT, ya kwamba hao walipana experiment ambayo ilikuwa na mashiko yaliyo makubwa. Stony Brook ilishirikiana na MIT ya kwamba wapate mashiko ya dawa ambayo itakuwa ina uvumilivu zaidi zidi ya miezi 9 watoto au zaidi ya miaka 11 na zaidi ya miaka 10. Vipi watafanya insolver, jinsi watoto watajikinga na hali hiyo kutopata madhara yaliyo makubwa. Inasemwa mamelea hao au virus ambao ni wakali zaidi huingia kwenye mifupa na kutoboa ndani. Pia hufanya ni nyumba ya kuishi katika mifupa hiyo ya mtoto wadogo, pia na hukaa humo na kuzoofisha mazoofisho ambao yaliyo makubwa. Chuo cha Biology RNI au RNA inasema ya kwamba zilitoa result mwaka 1981 ya kwamba the research of RNA huko chuo kikuu ambacho cha afya duniani ambacho kilifanya mashirikiano na WHO katika kutoa result ya masuala mazima ya chanjo hiyo, vipi itafanyiwa majaribio. Basi ilipelekea ya kwamba hapo kupatikana faida iliyo kubwa, ya kwamba faida yake ilikuwa na uyakinifu ulio mkubwa. Pia ilileta faida kwa watoto ambao wa miaka 11 hadi miaka 6, na pia ilileta faida kwa watoto wa miezi 3 ambao waliozaliwao kabla ya kuwa wakubwa zaidi. Hii ilipelekea watu wengi kufanya furaha katika miji ya Europe na huko Amerika pia watu walifanya furaha ya kwamba imepatikana chanjo ya ugonjwa huo ambao ilikuwa ikiumiza watu kichwa, vipi watapata ufumbuzi wake. Ugonjwa wa polio katika nchi au katika mabara ya Afrika ambayo yalikuwa kwa kipindi hicho mwaka 1989 ndio rasmi ni chanjo yake ilithibitika na mashirika yaliyo makuu ya afya duniani na chakula na uenezi na ugawaji wa masuala mazima ambayo ya haki za binadamu na uelekezi jinsi ya kuwasolve watoto, United Nation. Pia walitia nguvu katika jambo hilo la kufanya insolve ili watoto wapate kupata usolvu ulio mkubwa, wasije kupata maasiriko yaliyo makubwa, pia wasikose haki zao zilizokuwa za msingi na yakinifu zaidi. Hii ilifanya watu wengi kufurahika ya kwamba dawa hiyo iliyokuwa ikisubiriwa kwa miaka mingi zaidi na experiment zilizofanywa na madokta walio wakubwa katika vyuo mbalimbali ambavyo vilivyokuwa ambatanizi na masuala hayo. Chuo cha masuala mazima ya organization pia kilitoa result ya kwamba dawa hizo zimethibitika rasmi na zikaingizwa katika nchi ambazo za Afrika na kufanya inspection kwa watoto wengi ambao walikuwa wakiishi na maradhi hayo, na pia kwa wale ambao waliokuwa hawajapata maradhi hayo walifanywa chanjo na vile vile kupewa masuala mazima ya matone ili kupata kinga, ili janga lile litakapokuja basi liwe na utulivu rasmi. Watoto wengi ambao katika nchi za Afrika wakapata chanjo ile na kufurahika katika maisha ambayo yalikuwa mbalimbali. Hii mwaka 1994 katika nchi ya Tanzania pia iliingia chanjo hiyo na kufanywa chanjo watoto wengi duniani. Katika mwaka 1996 pia ilifanywa chanjo katika nchi ya Tanzania. Mwaka 1998 chanjo iliendelea katika nchi ya Tanzania mpaka mwaka 1999. Hapo ikatolewa result katika research iliyofanywa na Professor David Baltimore ambaye ni profesa wa chuo kikuu cha afya duniani MIT, ambacho kilichoshirikiana na chuo cha RNA na chuo ambacho cha Stony Brook. Hii result hizi zilitolewa na vyuo vitatu ambavyo rasmi ni katika magonjwa ambayo ya experiment yaliyofanyiwa utatuzi, ambavyo jinsi gonjwa lile lilivyokuwa gumu, basi walitoa result zaidi ya watoto 15,000 ndio wamepatikana katika magonjwa hayo dunia nzima, ambapo ilipokuwa mwaka 1909 Watoto 500,000 ambao walipata madhara ya gonjwa hilo. In the Page of History leo imekupa makala ambayo mahususi ambayo inaelezea mfumo mzima wa gonjwa lililokubwa na ambalo lililokuwa na maambataniko ambayo jinsi linavyowazuru watoto duniani. Ni gonjwa hilo ni polio, gonjwa ambalo linatajwa katika maswala ambayo ya vyuo vikuu vya maswala ya afya duniani ya kwamba bakteria wake ni wakali, huishi katika sehemu za majimaji, ambapo mtoto anapozaliwa hupata majimaji hayo kupitia kwa sehemu mbili, endapo atazaliwa katika sehemu hatarishi ama mtoto huzaliwa katika sehemu ambayo yenye majimaji mengi na mkamato wake utakuwa mkubwa. Pia mtoto endapo anapozaliwa basi katika maji ambayo yanahusiana na mama yake, endapo itakuwa hakuna usimamizi ulio mkubwa, pia hupelekea mtoto kupata madhara hayo. Au walikuwa ni katika bakteria ambao wa FFRNA, bakteria ambao ni wakubwa, pia huwa wana kilomita 185. Pia katika chuo kikuu cha RNA walitoa result ya kwamba bakteria hao wana urefu wa kilomita 755. Hii ilipelekea watu wengi kupata shauku kutaka kufanya experiment za kisayansi. Pia katika chuo cha biology ambacho kinaelezea ya kwamba pia walipata mashiko yaliyo makubwa. Chuo hicho cha R&A ambacho kinasimamia masuala mazima ya biology. Hii ilipelekea experiment yao kuwa na mashiko yaliyo makubwa. Inspection waliofanya au research hii ilikuwa na nguvu zaidi ya watu wengi ambao waliokuwa wakipata shauku ya gonjwa hilo lini litapata ufumbuzi wake. Pia vyuo hivyo vilitoa result zilizokuwa na nguvu zaidi. Hapo watu wengi ambao waliokuwa wanawaficha wagonjwa wao. Katika mwaka 1981 serikali ikafanya inspection katika majumba, nyumba baada ya nyumba. Endapo atakutwa mtoto ambaye aliyepata maradhi hayo, basi hushurutishwa wazee wake kwa kupigwa faini ama kwa kwenda kuchezeshwa jela kwa zaidi ya miezi 6 kwa faini ambayo ya kumweka ndani mtoto yule ambaye ameathirika, endapo ya kwamba dawa yake imeshapatikana. Hii kwa wazazi eti kuwa wanaona tabu na haya kwa kumtoa mtoto ambaye aliyekuwa ameathirika na maathiriko yale. Hii ilipelekea serikali za Europe na Amerika kufanya inspection katika nchi ambazo za Afrika, ambao dawa hizo walizileta kwa ajili ya kufanya insolver kwa ajili ya watoto ambao walioathirika na pia watoto ambao waliokuwa wapo katika hali ya kawaida. In the Page of History leo imekupa makala hii ambayo inahusiana na gonjwa lililokubwa